Habari ya asubuhi. Kama ambavyo ametangulia kuzungumza afisa habari wa shirikisho, lengo mahususi la kukutana hapa ni kujaribu kupeana taarifa kuhusiana na timu ya taifa ya Tanzania ambayo itashiriki mashindano ya CHANI mapema au tarehe chache zinazokuja mbele yetu, kwa maana ni tarehe 27 ya mwezi huu wa 10, mchezo wa kwanza. Sasa kikubwa ni kwamba tumeita timu ya taifa ya Tanzania ya wachezaji wa ndani katika mrengo wa kwamba lazima ligi yetu inayochezwa kwa sasa iendelee. Kwa hiyo tumejaribu kuhakikisha kwamba tumeita wachezaji ambao hawawezi pia kuifanya ligi yetu isimame, lakini pia kupata matokeo mazuri katika mchezo wetu wa kwanza ambao tutacheza kule nchini Mauritania. Timu imekuwa haina muda wa kujiandaa kwa sababu leo tunaitangaza timu na timu inataka kesho kuondoka. Kwa hiyo mazoezi yatafanyika kule ambako tunaweza sisi kwenda. Hakuna hofu juu ya hilo kwa sababu wachezaji wote ambao tumewaita wanacheza kwenye timu zao na wako imara kwa ajili ya kucheza mpira. Kuna majina mengi ambayo yamezoeleka, inawezekana yasionekane, lakini moja kati ya sababu kubwa ni kwamba tumekuwa na michezo miwili mikubwa iliyopita, tumekuwa na mchezo mkubwa wiki iliyopita. Nimejaribu kuona baadhi ya wachezaji at least wapumzike ili waweze kurudisha akili vizuri, na chochote ambacho kitotokea kwa ajili ya mechi marudiano, mchezaji yote tutaweza kumjumuisha kwa ajili ya mechi yetu ya marejeano itakayofanyika hapa. Baada ya utangulizi huo, ni taje majina ya wachezaji ambao watakuwepo kwenye hiyo timu kwa ajili ya michezo hiyo. Ndani ya hii timu kuna wachezaji wengi ambao wamecheza mashindano ya under 20 wakiwa na timu ya Ngorongoro na wamefanya vizuri, na ni imani yangu kwamba wako tayari kuweza kufanya vizuri pia katika mchezo huu ambao tunakwenda kucheza. Kwenye orodha yetu tuna wachezaji wafuatao: Isaya Kasanga, huyu anatoka kwenye TFF Academy ama TDS. Kuna Anthony Mpemba ambaye naye anacheza Ngorongoro Heroes lakini anatokea Azam Under 20. Kuna Pasco Msindo ambaye yuko Azam FC. Kuna David Bryson kutoka JKT. Kuna Nixon Mosha naye pia kutoka Ngorongoro lakini na KMC. Lameck Lawi naye pia anacheza Ngorongoro kutoka Coastal Union. Abdurahim Bausi kutoka JKT. Vedastus Masinde kutoka Ngorongoro lakini pia TMA ya Arusha. Ibrahim Ame kutoka Mashujaa. Hija Shamte naye alikuwa Ngorongoro lakini kutoka Kagera Sugar. Adolf Mtasingwa kutoka Azam FC. Abdul Karim Kiswana Ngorongoro Heroes na Azam U20. Charles Semfuko kutoka Coastal Union. Shehani Hamisi naye alikuwa Ngorongoro kutoka Young Africans. Ahmed Pipino kutoka Ngorongoro naye anatoka Magnet. Sabri Kondo mchezaji bora wa mashindano Ngorongoro kutoka KVZ. Salum Ramadhani kutoka Ken Gold. Ismail Kada kutoka JKT. Bakari Msimu naye alikuwa Ngorongoro kutoka Coastal Union. William Edgar kutoka Fountain Gate. Suleiman Mwalimu kutoka Fountain Gate. Valentino Mashaka naye alikuwa Ngorongoro kutoka Simba na Cyprian Ngushi kutoka Mashujaa. Hao ndo wachezaji ambao tutawatumia. Oh, sorry, kuna jina moja sijalitaja. Okay. Sikusahau. Lakini jina la mwisho ni la Aishi Salum Manula ambaye pia atakuwa ndio captain wa timu.